Jambo watumishi wa Mungu, jambo. Ni mimi Nyota Chala, niko hapa Marekani. Nakuja mshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyotenda kwangu kupitia magonjwa yote niliyopitia. Nilisumbuka sana na magonjwa, nilienda kwa waganga wa asili, sikupata uponyaji, sikufaulu kwa magonjwa yote ambayo mtayasikia nitahitaja hapa. Jamani, mimi niliumwa tu muda mrefu, niliumwa kitu cha mwaka karibuni miaka 2, naumwa magonjwa ambayo nitayataja hapa. Niliumwa kisukari, niliumwa presha, niliumwa kifua changu hiki, sijui niwahadisie kama nilikuwa nimebeba mifuko ya simenti kwenye kifua. Hapo ndio sielewi. Hiyo tumbo yangu kama mulikuwa munawekewa mawe, kama mawe ili siwezi sema ni vivimba, ili ilikuwa mawe ilikuwa kwenye tumbo yangu. Juu nilikuwa sina amani. Juu nikigusa hivi nasikia kama vile nagusa bimu ya pitu na binauma, sijui madonda ya mi ambo vitu vyote biko mtumbo bisharibika, ndo sijui. Niliumwa kizazi, kizazi changu kilivimba. Kilivimba kizazi, kumbe kinavimbaga, kinashuka huku chini. Mimi mwenyewe nakiona hiki kinavimba. Ile saa ya kunawa ile nakuta kizazi changu kinatoa uchafu kama vile makamasi ya butelezi sana hivi, hata ninawe hai hiyo butelezi habutaisha. Na mimi mwenyewe naona kizazi kikweli kinavimba, kinavimba, kiko kama vile kichomoke. Nikakuya hoto na magonjwa kwenye mikono huku, magonjwa yalikuwa kama vile bishekere, bilikuwa binawasha bishekere, sijui nibambie hai kwenye mkono wangu wa kuume. Nikaotwa na bishekere hivyo kwenye mguu wa kuume huku chini huku kwenye makucha. Huu ugonjwa ulibandua mpaka na makucha. Nikasema Mungu, uponyaji ni utoe kwa nani? Nishaenda kwenye waganga wa asili sikupona, natumia madawa ya hapa sikupata uponyaji, nifanye nini? Nikasongwa sana msongo wa mawazo na magonjwa, nikachenchi kabisa mpaka watoto wangu wakaanza niuliza, mama, mbona umechenchi? Juu nilikuwa naficha watoto kuona nikiwaambia watoto yangu, mie ndo baba, mie ndo mama, ndo sanyambie watoto niko kama vile nitaletea watoto magonjwa. Lakini watoto waligundua siku moja, wakaniuliza, mama, mbona tumeona umechenchi, ni nini? Mbona tukuelewe ukwagi hivyo? Umeshakuwa kama mzee, hauna hivyo mama yetu, umeshagonda kwagi hivyo, umeshagonda, hautaki tena kuvala, unavalaka wewe utapendaki kuwa na buchafu, lakini tena ujali ni nini mama? Na wewe tunachaka, unagonda, unaumwa. Mimi nikakataa, kakwa gundo, nikaambia watoto, emo watoto yangu watakufa na pressure. Lakini kwa muda huu nina furaha, nina amani, namshukuru Mungu wa madhabahu ya Vuka Yordan, namshukuru Mungu ambaye iko ndani ya Bishop Elibariki Sumbe. Jamani, mkiona mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe anasimama katika madhabahu hiyo anahubiri, mujue sio yeye, ni Mungu ndani yake. Yaani anatoa yale anaongozwa na Mungu, ananena yale anaongozwa na Mungu, sio yeye, sio Bishop Elibariki Sumbe, hapana, ni Mungu ndani yake. Jamani, kwa magonjwa haya niliyataja yote hapa, nilipata uponyaji kupitia Bishop Elibariki Sumbe, kupitia madhabahu ya Vuka Yordani. Niko huru mpaka nasema Mungu ni yeye, ni Mungu ndo aliniongoza nifuate mtumishi huyo. Na kipindi nilimpataga, sio mimi ndo nilimpataga, kuna mtu alimpataga huko, na mwenye alimpataga amfatage na ana matatizo ya magonjwa. Akasema, dada, muone huyu na ajue kama naumwa, lakini anaona mimi dada umechenchi, mbona anaona tu na chenchi. Dada mwangalie kwanza mhubiri huyu, ana Mungu, yeye anahubiri sana huyu. Mimi nikakushika na mikono miwili, nikagundua alimu ndani yako ni Mungu, sio wewe. Nikasema huyu baba anasema katika madhabahu ya Vuka Yordan, sio yeye, mara ni Mungu ndani yake. Nikashika maneno yako ndani yako, nikashika maneno unayatoa, nikashika mahubiri unayotupatia. Jamani, nilipata uponyaji kwa magonjwa yote nilitaja hapa. Sina ugonjwa hata huu. Mungu alirejesha afya yangu, Mungu alirejesha amani yangu, Mungu amenitafutia heshima kabisa. Mimi mwenyewe najiona hapa ya, na walikuwa wananidharau, wanaanza kuniona kama mtu, nilikuwa sionekani mimi kama ni mtu ya, nilikuwa naonekana sio mtu kabisa. Nilikuwa naona watu wote wananiona kama vile wananiboya boya, lakini namshukuru Mungu. Nilikuwa najikuta watu wote kama vile wananikataa kataa, lakini kwa leo namshukuru Mungu. Kumbe Mungu ndo anatenda makuu ya ajabu. Baba, mimi nakuombea Mungu, Mungu azidi kukuongoza, Mungu azidi kukaa ndani yako, Mungu akutumikishe, we ni chombo chake, we ni mtumishi wa Mungu kweli, ulisimamishiwa na Mungu. Ni Mungu ndo alikuchagua, haujajichagua kama wachungaji wengine wanaenda kujichagua huku, wanagombania sijui viti, wanaenda somea. Hiyo ni kazi ya Mungu kwa nasomewa. Baba, hiyo kazi wewe hujaisomea.
Ila ni Mungu peke yake ndiye alikuchagua kweli, ni yeye, na ndo yuko ndani yako na ndo mwenye yuko na kuongoza. Nilikuwa na fie wangu anaitwa Debora. Huyo fie wangu sijui niseme nini, hii nyumba yangu hii ilikuwa sasa ni nyumba ya adhabu kwa magonjwa. Fie wangu alikuwa anafanya anatenda kwenye siku zake, mtoto anakosa amani kabisa, anakosa amani, mtoto analalamika, na hivyo akienda siku zake anaenda kitu cha wiki 2, mtoto analalamika. Mtoto akienda shule, kushule kwenye anaenda, akitoka shule anakuwa ananiambia mama, kaa niko masomo, niko naona hii kichwa kiko chini, miguu iko juu. Mimi naishiwa niseme nini, nimwambie nini? Kipindi mimi mwenyewe nina ugonjwa, naumwa, sina msaada, nimlilie nani? Namlilia Mungu, lakini sioni msaada. Na kesha naomba, sioni msaada. Naingia kwenye vifungo, sioni msaada. Lakini jamani, mtoto wangu alifunguliwa. Kwa sasa niko naongea na nyie, iko huru. Kuna siku alikujaga kuniuliza, kumbe mama, watu wakienda kwenye siku zao, kumbe wanaendaga tu siku 3 na hakuna hata maumivu. Mtoto wangu alipata uponyaji, mimi nikapata uponyaji, nyumba yangu ilirejea, Mungu alirejesha kuwa na furaha, kuwa na amani. Yaani namshukuru Mungu sana kwa makuu aliyotenda kwangu. Mungu aliniondolea mauti, Mungu aliniondolea aibu. Nilikuwa nimenenewa aibu na nguvu za shetani ibilisi, na nguvu za kichawi na miungu ya kutoka kwa mababu zangu. Jamani, nimecheka, nishakuwa huru, niko na furaha. Juu niko na tafakari kwenye Mungu amenitoa na kwa sasa mpaka kwenye ameniweka. Yesu ni mkuu jamani, na anatupenda na anatenda makuu. Mimi hivi niko nakaa niko nafanya nikikaa na shangaa, najiuliza, kumbe kweli Yesu yupo na anatenda makuu ya kiasi hiki. Kumbe watumishi wa kweli wapo. Mimi hivi nashangaa. Juu nilikuwa siamini, nilikuwa naenda makanisani kweli wanasema Yesu yupo, tuamini Yesu, tufanye nini, lakini nilikuwa sijaona makuu yake. Kwa sababu nakuya kuta mtumishi wa Mungu mwenyewe anasema Yesu yupo, anaumwa, ana magonjwa ya kisukari, ana presha na nini. Sasa najiuliza, yeye mchungaji sana anaombaga sana, anahubiri Yesu yupo, anasema Yesu yupo, anaponya, mbona ana magonjwa yote hayo? Na mimi nashika ile tu kawaida, Yesu si yupo tu, na Yesu ni baba, salishaka tuumba, si ni baba tu, yeye ni Yesu, naamini yupo tu. Nakuja kule kanisani nasema yupo tu sana kuaga. Lakini kwa leo ndo nimeamini sasa Yesu yupo na anatenda makuu ya ajabu na ajabu. Yeye yupo, yani hakuna kama yeye, na hataonekanaga. Ni yeye, ni Alfa na Omega, ni yeye na milele na milele, ni yeye asiokuwa na mwanzo wala mwisho. Nimeamini sasa Baba yupo, tuna Baba yetu yupo na anatupenda na anatenda makuu kwenye mili yetu. Nashukuru Mungu sana jamani, nina furaha, nilipata uhuru. Yesu amenifungua, amerejesha afya yangu, amerejesha amani, ametoa amani kwenye nyumba yangu. Yaani yupo. Hata watoto niliacha Afrika, kipindi mimi ninaumwa huko, watoto wangu na kule walikuwa naumwa kweli, wakipiga simu, mama tunaumwa, mama hivi na hivi, mama sijui nini. Nikasema ni shetani. Lakini nilipofunguliwa mimi na watoto wangu wote walifunguliwa. Namtazama Baba kwa sababu nimeshamtambua yupo, na tena nilitambua katika madhabahu ya Vuka Yordani, nilitambua kwa sababu hiko ndani ya mtumishi wake Bishop Elibariki Sumbe. Kumbe ni Mungu yupo na anatenda makuu ndani ya watumishi wake. Jamani, mtumishi wa Mungu, baba yangu, we ni baba yetu, we ni mtumishi wa Mungu na ni Mungu ndani yako, sio wewe. Mimi nasema sio wewe, kwa gisi mimi ninavyoamini, naamini sio wewe, sio wewe Bishop ukisimama kuhubiri, sio wewe baba yangu, ni Mungu ndani yako ndo anakuongoza. Mimi nacheka, nina furaha na furaha sana, yaani nikitafakari maneno ya Mungu najisikia tu niko na furaha. Hivi siku yake natamani tena nilale, sijasikiliza mahubiri yako, nishinde siyasikiliza. Hata naenda kazini niko mkazi, nikitoka breki nifungue ni zile zangu dakika ambayo nitakaa break, nisikie hata kipande kidogo, kama ni cha ushuhuda nisikie ushuhuda, kama ni mahubiri nisikie, kama ni kipindi cha kuombea watu nisikie, kile kenye nitakutana nacho ndo hicho hicho. Mimi nashukuru Mungu sana katika madhabahu ya Vuka Yordani, na kushukuru baba yangu Mungu alimo ndani yako na anaokuongoza ni Mungu. Tunapata uponyaji baba yetu. Vile unavyoomba, tunaombea magonjwa watu wafunguliwe, na sisi huku ndo tunapata kufunguliwa, tunapata kuwa huru, tunatolewa kwenye vifungo vya magonjwa na vifungo vya laana. Mimi nasema mwili wote ulikuwa na jani mikoshi, lakini najisikia niko huru. Mimi namshukuru Mungu sana.
Nashukuru Mungu sana na nashukuru katika madhabahu ya Vuka Yordani ndo mimi nilipata uponyaji kupitia mtumishi Bishop Elibariki Sumbe, mtumishi wa Mungu, nilipata uponyaji. Baba Mungu alimo ndani yako anatenda makuu kwa wana wake wote ambao wanaamini aliyokuwa ndani yako ni Mungu wa kweli. Tunapona kweli. Mungu apewe sifa zake na utukufu ni za kwake tu, mwana wa Mungu aliye hai.